Hili tukio ni kubwa sana.
Nimeomba hapa, nimeomba kwa Amolo, nimeomba kila mtu ananiambia mara ana mara nini.
Hili tukio tukio Kama huna usingefanya tukio mpaka nipatikane, maana mimi ndo mwenye nyumba.
Belinda, unajua mimi ni mtu mdogo sana.
Mimi na mimi ni mtu mdogo sana. Naitwa Belinda Anatoli Moria. Mimi ni naishi hapa nyumbani, ni nyumbani kwetu, nimezaliwa hapa, nyumba mamangu mzazi. Ni mrithi wa hapa nyumbani kwa sababu mamangu mzazi alishafariki ni muda mrefu sana. Ila kilichotokea hapa nyumbani ni kwamba juzi Ijumaa kuna watu walikuja hapa nyumbani, mimi nilikuwa sipo. Wakaja wakavunja mageti kama mnavyoona sasa hivi yamefungwa, wakaja wakavunja mageti, kuna wapangaji walikuwa wamekaa ndani, wakaja na mabaunsa na watu ambao hawajulikani. Wakaja wakaingia ndani, wakavunja vitu, wakatoa vitu vyangu nje na vitu vya wapangaji. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na yeye vitu vilivyobakia ni vichache sana kwa sababu vitu vingine vyote vimeshaibiwa. Sasa mimi nimeshikwa na taharuki, sijui kwa nini wamekuja ndani kuvunja vitu, sijui kwa nini vitu vyangu vimetolewa nje, kwa sababu hii ni nyumba ya kwangu na ni nyumba ya mamangu mzazi aliyofariki. Mpaka sasa hivi mimi naishi hapa.
Pengine kuna mgogoro wowote mahakamani
Kulikuwa kuna mgogoro mahakamani, ambao mgogoro ambao tulifungua mahakamani ni kwamba hii nyumba ilichukuliwa mkopo na mtu ambaye ni kaka yetu mkubwa anaitwa David. Huyo David alichukulia mkopo kupitia hati ambayo aligushi, yani sio hati halali ya nyumba, aligushi hati akachukulia mkopo. Baada ya kuchukulia mkopo hiyo hati akashindwa kulipa deni, tukamfungulia kesi Central Police. Kesi mpaka sasa hivi iko Central Police kwa uchunguzi, sawa. Kwa sasa walivyokuja hawa watu hapa kuja kufanya fujo, wanashinda wamekuja kwa barua gani? Hawakuja kwa barua. Maana nilipofika hapa niliulizwa bana, niwauliza watu wa hapa kama wamekuja na barua au nini, hawajaja na chochote kilicho, yani hawajaja na kuonyesha nyaraka yoyote ile kwamba wametumwa na mahakama, wametumwa na askari polisi na kwa kesi ya mahakama ipi.
Na inasemekana nyumba kama tayari ishauzwa, ni kweli?
Nyumba iliuzwa, lakini iliuzwa kimakosa, kwa sababu nyumba ilivyouzwa iliuzwa kwa jina la David. Nyumba sio ya David, nyumba ni ya marehemu Margaret, mamangu mzazi alionizaa mimi, alomzaa Jacqueline, alomzaa na David. Nyumba sio ya David, nyumba ni ya marehemu mamangu mzazi, ambao mimi naishi hapa ni mtoto wake wa mwisho mpaka sasa hivi, na vitu vyangu vimevunjwa, mlango wangu umevunjwa, vitu vyangu vimetolewa nje bila mimi kushirikishwa na mjumbe na mtendaji. Serikali yote ya mtaa haijanihusisha kwa chochote kile. Mimi ninatafuta jinsi ya kujua wamepataje nguvu ya kunitoa hapa nyumbani. Nampigia simu mtendaji, mtendaji anakata simu. Nafika hapa nasikia mjumbe ndo ameingia humu ndani kunitolea vitu. Mjumbe hajanipigia simu, hajaniambia chochote kile. Yaani sijajua chochote kilichoendelea mpaka vitu vyangu vinatolewa humu ndani.
Na nyumba imeuzwa kwa thamani ya kiasi gani?
Nyumba imeuzwa kwa gharama, nyumba kwa inavyosemekana, kwa sababu siku anauza nyumba mimi sikuwa na nguvu yoyote sikuwa na nguvu, sikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo nyumba imeuzwa kwa gharama ya milioni 90.
Na kwa haraka haraka thamani inaweza kufika shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka thamani ya nyumba inaweza kafika almost milioni 250. Yaani mimi naomba serikali, naomba Mama Samia. Kama Mama Samia yuko popote alipo anaweza akatusaidia sisi. Atusaidie maana tunalala nje tangia Ijumaa. Hii sasa ni siku ya tatu tunalala nje, sisi tuna watoto, hatuna pa kwenda, hatujui tunafanya nini. Wameweka security guard ndani, vitu vyote vipo nje, vimeibiwa, hatuna msaada wa aina yoyote ile, kwa sababu huyo mtu aliyofanya hichi kitu ana hela, ametumia pesa. Bila pesa asingekuja hapa. Hajaja na watu wa mahakama, hajaja na court brokers, hajaja na mtu yoyote, amekuja yeye kama yeye.
Kwa jina naitwa Beatrice Mjuma, ni mkazi wa hapa Mwananyamala hii. Mamake Belinda mimi ni rafiki yangu mkubwa sana. Mimi Belinda nimemlea akiwa hivi kidogo. Sijui mnanielewa? Yaani mpaka vitu vinatokea. Kwa kweli hapana.
Pole sana. Pole sana. Siku anavunja ulikuwepo?
Mimi niliitwa. Kuna mtu alinifuata, mwanao katolewa vitu nje. Kabia nani? Belinda. Ambaye ametolewa vitu. Nikaja mpaka hapa.
Nifika kwa kweli nikakuta vitu vimetolewa nje. Nikakaa hapo, nikamwita mjumbe. Nikamwambia mjumbe, ni sheria gani mwenyewe Belinda hayupo, afu watu wanatoa vitu nje kisheria, serikali ya mitaa nini nini ijue. Akaniambia achana nao, huyu ana kila kitu. Nikamwambia ana kila kitu, una uhakika? Akaambia wewe acha tu, wacha tutoe tu vitu. Nikamwambia unakosea, lazima mtu ambaye Belinda anamiliki nyumba awepo. Akaambia hiyo hamna sheria hiyo, huyu ana vibali. Yaani
Pole.
hilo maana huu ni ueneo. Yaani naambia Mama Samia amsaidie mwanangu, huyu ni mtoto wangu. Wewe ndio unaambiwa mtoto wa mwenzio, mtoto wako. Wewe mtoto wangu, Mama Samia tusaidie sisi, mwanangu arudi kwenye nyumba yake. Anaenda wapi? Ana baba, anaenda wapi jamani?
Naitwa Stefano Matthew Maganga. Sisi tuligundua, tunaona watu kama hauni, kwa sababu hakuwa na kitu cha kuonesha kama wanawake au wanawake. Tungeamua kufanya fujo, ingefanya fujo. Hakuwa na kitu chochote kibaya wala nini, wameingia tu ndani, haya haya ndio kitu tulichokiona sisi. Kwa hiyo tukakaa kwa kulinda amani, tukataka fujo yoyote iendelee.
Unatambua nini kuhusiana na hii nyumba lakini pia na mgogoro uliopo?
Huo mgogoro ulikuwepo muda kidogo ulifanyika, lakini ni kwamba itakuwa kuna ustaarabu utumike. Huwezi kuwakamata kama umepewa leo kesi imeisha leo uje utoe vitu kesho, haiwezekani. Unaweza kukata rufaa, unaweza kufanya nini, lakini walitumia advantage, hatujui kama kweli imeisha hiyo kesi.
Pengine siku ya tukio linatokea, kama majirani, hatua gani mliichukua?
Hatukuweza kwa sababu walikuwa watu wengi, ingekuwa amani hamna.
Kwa majina naitwa Evelyn Severini, ni mjumbe wa mtaa wa Kavango. Sakata hili nalijua la kuhusu hii nyumba sio chini ya miaka 10. Ilikuwa lina kesi ya kaka wao dada aliuza hii nyumba yao, benki ndio ikawa inakuja hapa kuweka matangazo ya kuuza. Tuliizuia kama serikali za mitaa kama mara tatu, kwa sababu vielelezo vilikuwa havikizi. Mara ya mwisho benki ikaja na vigezo ikapiga mnada hapa hapa nje. Ilipopiga mnada, mnunuzi akanunua kama miaka 2 iliyopita. Aliponunua akakaa, sijui kilichoendelea, lakini nasikia walipelekana mahakamani kwamba huyu dada alikuwa anakataa kwamba ajui. Ni kweli ajui, aliyeuza ni kaka yake. Basi kumbe katika hiyo kesi yao hukumu yao ilitoka mwezi wa 4 mwaka huu. Basi yule kaka kaanza process la kwamba akabidhiwe nyumba yake. Juzi mimi niliitwa serikali za mtaa, nikamwambia bwana, huyu mnunuzi amekuja hapa, amekuja na vielelezo vyake vyote kutoka kila sehemu. Hukumu ya kesi ilitoka mwezi wa 4, vibali vyote anavyo kwa kuvihakikisha na kuvisoma.
Wewe uliviona?
Viko ina maana serikali ingekuwa kama ni Jumatatu mngefika kwa mtendaji mkaonyeshwa vyote. Basi sisi tukasema tunafanyaje? Wakasema kwa na mimi nilisikitika kwa sababu ni wadada wako peke yao, huyo kaka aliyeuza wala hata kai hapa. Yani kama akawachezea dada zake mchezo. Basi nikaambiwa hatuna jinsi, hii ni sheria, hii ni serikali na lazima ifuate sheria. Mnunuzi kaja na vielelezo vyake vyote. Basi na alikuwa tayari yuko na watu wale walio nada nyumba, wako na watu wa mnada wale wa benki. Kwa sababu wale hawajamkabidhi, alinunua tu lakini hawajamkabidhi kwa miaka yote hiyo miwili. Basi akaja na vijana wake, kwa kuna mpangaji mmoja wa saluni wakamtoa, na kwa huyu naye vitu vyake akatoa, akafunga nyumba yake, akaweka kampuni ya kulinda.
So wakati wa utoaji wa vitu labda sheria ilifuatwa, tunajua labda kama kuna wapangaji, kuna watu wanaishi, kuna notice ambazo zinatolewa kwa muda kadhaa bana, Tunaomba mtoe vitu vyenu kwa sababu unajua kutoa vitu vya watu, watu wanaishi kama wana taarifa. Labda wewe ulisimamia hili ukiwa kama mjumbe wa
Tuliwahoji tukiwa bado tuko serikalini, akadai kwamba taarifa zote wanazo, kwa sababu tukiangalia kweli hukumu tukisoma mwezi wa 4 wanatuliza huu toka mwezi wa 4 huu ni mwezi wa ngapi? Ni miezi 7. Sawa, akasema tayari huyo mtu mwenye nyumba anajua, kwa sababu katika mahakama tulikuwa wote. Basi watu wakahesabu wakaona kweli miezi 7 taarifa huyu anayo.
Na uliletewa notice ya wao kuondolewa. Ama notice
Hiyo notice mimi sijaiona, hata hiyo hukumu ndo nimeiona juzi pale, nilikuwa hata sijui.
kwa sababu uliwaondoaje wewe, ulishirikaje kuondoa wakati huoni notice yoyote kwamba ondoa?
Mimi nashiriki kama nani? Pale kulikuwa kuna watu wa mnada waliouza hii nyumba, kwa kuna mnunuzi, kulikuwa kuna mapolisi, kulikuwa kuna watendaji. Mimi nimekaa tu kama mtu niko pembeni hapo naangalia. Mradi taarifa unayo ndo kazi ya mjumbe, au kuna kingine zaidi ya hapo?
Labda kulikuwa kuna notice kwamba ya kuwa bana tunawahamisha na tunatoa vitu vyao nje. Kwa sababu kulikuwa kuna wapangaji, kuna watu wanaishi. Ingekuwa labda ni nyumba ambayo iko empty unasimamia tu hiyo process is okay. Lakini sasa kuna watu
Mwenye anadai taarifa mwenye nyumba anayo na alishamwambia kwamba usipangishe huyo dada kwa sasa hivi.
ambao ni nani? Ambao ni nani mwenye nyumba?
Huyo dada ni Belinda.
Ah, okay. Kuna taarifa kwako ilifika kwamba ulikuwa una
Mimi kwangu haijafika hiyo ya kwamba notice au hukumu hiyo ya mahakama.
hiyo notice ya kuhama, ya kwamba ya kuwahamisha watu. Ah, ulikuwa na notice.
Hapana.
Lakini taarifa ya mgogoro na eneo kuuzwa.
Tunajua hiyo sio siri, ni ya muda mrefu.